Jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia Mheshimiwa Waziri ni kwenye mikoa na maeneo kadhaa ambayo serikali inatumia fedha nyingi kununua umeme na kuwapa umeme, na wengine hawatumii umeme. Tunaitumia fedha nyingi za serikali kuhakikisha kwamba wanapata umeme nayo. Kwa mfano nataka nizungumzie, tuna mkoa kama wa Kigoma, Mheshimiwa Waziri. Mkoa wa Kigoma wanatumia kwa mwezi 1.4 bilioni kununua mafuta kwa ajili ya kuendeshea mkoa ule umeme. Ni kuombe gridi ya taifa iweze kwenda Kigoma. Wakati serikali inatumia 1.4 bilioni kununua mafuta, return yake ni chini ya milioni 800. Kwa hiyo tunatengeneza hasara ya zaidi ya milioni 700 kila mwezi kwenye taifa hili kwa ajili ya mkoa wa Kigoma. Ni lazima uangaliwe kwa jicho la karibu mkoa wa Kigoma ili tuondokane na hii debt ambayo tunaitengeneza kila siku ya kupoteza milioni 800. Lakini nenda mkoa wa Kagera. Mimi nilikuwa Kagera juzi. Mkoa wa Kagera tunanunua umeme kutoka Uganda. Megawatt 10 tunanunua kutoka Uganda, lakini megawatt 5 zinatumika na kiwanda cha Kagera Sugar. Megawatt 5 ndo zinatumika na mkoa wa Kagera. Tunaomba, tunatumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 kwa mwezi kununua umeme kutoka Uganda. Na miundombinu ile sio ya kwetu, ni miundombinu ya kutoka Uganda. Wakati huo huo pale tuna uwezo wa kutoa umeme Nyakanazi na tukapeleka Kagera, na watu wa Kagera wakawa wameondokana na tatizo la umeme. Lakini sio hilo tu, kiwanda cha Kagera Sugar wana uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawatt 25 na wakasupply kwenye mkoa wa Kagera. Tunaomba sana sana Mheshimiwa Waziri, zungumza na watu wa Kagera Sugar waweze kukusaidia jinsi gani ya kutatua, na uzuri mitambo wanayo. Wanachokwama ni sheria za nchi zinawazuia kuwauzia umeme watu wa gridi ya taifa. Lakini hapa wanaweza kukupa megawatt 20 na ukatatua tatizo la kununua umeme Uganda, ambapo tunapoteza over 1.4 bilioni, 1.2 bilioni kununua umeme. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri. Lakini nenda kwenye mkoa wa Katavi, tunanunua umeme kutoka Zambia. Tunatumia over 1.5 bilioni kununua umeme kutoka Zambia. Lakini watu wa Katavi na Sumbawanga wana uwezo wa kupata gridi ya taifa ili tukaondokana na fedha hizi nyingi ambazo tunatumia kununua umeme kutoka nje. Ninakuomba Mheshimiwa January Makamba, imekuwa ni muda mrefu mikoa hii wanahangaika na umeme. Tunaomba utusaidie Watanzania hawa wapate umeme wa ndani, na hizi fedha ambazo tunapeleka kwenye mataifa mengine tuweze kutatua changamoto za Watanzania ndani ya nchi yetu. Lakini cha